الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha katika viumbe, na yeyote katika viumbe aliyeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Muumba, kisha yeye akamuacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani ya kila Muislamu ni pale ataishi akiamini, akikiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi wake, akafikia kufa anakiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi wake kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kunako ibada hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, twakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliyotuachia Mtume. Mungu tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja autafute ucha Mungu kwa hali zote. Usikubali nafsi yako ikakupeleka hovyo, usiyatendi isipokuwa yale amearidhia Allah. Ukiupata ucha Mungu, kila utakapohitaji msaada wake Allah unamuomba, atakuwa tayari kukuitikia. Ameahidi hivyo, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anajibu na anapokea maombi ya wacha Mungu. Mungu atujalie tuwe wacha Mungu. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua kifua chako na fahamu yako, kila ambacho ni neema kwako, hata ikiwa ndogo, utatambua na kuelewa ya kwamba sio ujanja wako kuipata neema hiyo, lakini ni moja katika gao zake amekupa Allah. Kasema hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, katika fadhila zake anampa amtakaye yeye. Ukiupata ucha Mungu utakuwa mwepesi anapotajwa Allah, kama alivyotuhusia Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika usia wake wa maana, anasema ya Abdullah, idha samita qawla Allah fa ar'i sam'ak imma khairan tud'a ilayhi au sharran tunha anhu. Ibn Mas'ud anasema ewe mja wa Allah, ukisikia neno linatajwa kasema Mungu, sogeza masikio yako. Inawezekana ikawa hayo aliyosema Mungu ni kheri kwako, kwa hiyo Mungu anakuita ili usogee uweze kuipata kheri hiyo. Au inawezekana hayo aliyosema Mungu ni shari ambayo Mungu anataka kukuonya na kukutahadharisha usisogee. Ukiupata ucha Mungu, kila utaambiwa qala Allah, utashika adabu na utakaa ukisubiri Mungu kasema nini. Ukiambiwa qala Rasulullah, utashika adabu na utakuwa makini kutaka kusikia nini, kwa sababu tayari umepokea. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi Waislamu mtiini Allah na mtiini Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam na viongozi wenu muwatii. Utakuwa tayari ukiupata uchamungu, kila utakapopata mitihani na majaribio utaelewa kwamba innamal usri yusra, kwamba wewe sio wa mwisho kupata mitihani, huu mtihani utaondoka.